Halo, pasta habari? Mimi yangu si mzuri pasta. Niko na shida kidogo. Mke wangu tulikosana nikamfukuza arudi kwa wazazi wake. Sahii hatuko naye alirudi kwa wazazi. Unajua pasta, shida ni huu mke wangu sijamuelewa vizuri. Unapata, unajua mimi napenda kulala uchi. Bila nguo kabisa kama obambla. Ile samaki yenye nakuanga tu hivyo dry fry hivyo. So mimi nalalanga uchi ndio nipumue vizuri kabisa. Sasa unapata usiku tukiwa tumelala, nasikia mkono yake inakuja inanishika huku kwa maeneo bunge. Hapo kwa maeneo bunge na vitongoji vyake. Si mimi najua basi, anajaribu kuwa romantic. Kidogo kidogo, unajua tena ni mtu anaongeanga kwa usingizi. Kidogo kidogo unasikia anasema, "Customer, nikukatia mtura ya pesa ngapi?" Mimi nikashtuka, nikashindwa. Kwani huyu ako na mpango gani na mimi? Ai, mimi nikaona hapana, huyu ni kama anataka kukata mtura yangu. Ai, mimi nikasema hii mimi siwezi vumilia. So mimi nikaona sio hiyo peke yake pastor. Unajua hata hapendi kanisani. Na anapenda tu kazi yake ni kuwatch movies, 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 DJ Afro. Hata anasemanga yeye ni kimoda. Ona sasa. Mtu anasema yeye ni kimoda alafu tena anaanza kusema ati kukata mtura. Sasa unaona ni vitu zinaendana. Sasa akaniambia ati mimi nimeona movies mingi na hata ukinitupa huko America, hapo New York City siwezi potea. Sasa hebu imagine. Yaani ameona movie mingi hadi anajua vichorochoro za USA. Haya, wacha. Sasa hata kuna siku nimepata anafunza mtoto wa jirani. Hata hiyo ni venye jirani hajajua. Mm? Ati anaanza kuambia A for alcohol. Sasa nashindwa. Pombe. Hizo ni vitu za kufunza mtoto kweli? Mimi nikaona hiyo hapana, haitaenda vizuri. So mimi nikaona wacha kwanza nimpige suspension akae na wazazi wake kwanza. So mimi nataka tu niweke kwa maombi ndio at least kama atabadilika Mungu amsaidie. Ati yafaa ati nifanye nini? Hiyo ni maombi special. Hiyo ni kumaanisha nini? Ati nilipie? Ah, pastor. Sina twanga sadaka kwa kanisa. Ati maombi special inahitaji pesa tu cash. Ngapi sasa? 7,000? Pastor, fanya hivi. Wacha nitakupigia.